Habari za jioni vipenzi vyangu, poleni sana kwa majukumu, kwa wale ambao wanatoka kazini, poleni sana kwa majukumu. Na baada ya majukumu tunapata kile chakula sasa, yani tuna refresh mind kutokana na mihangaiko ya siku nzima. Najua siku nzima tumeweza kuhangaika, kuna wale ambao walikuwa na pirika pirika, kuna wale ambao walikuwa maofisini. Kwa hiyo baada ya mihangaiko tuna relax, tunaanza kuangalia mishono mizuri. Na jamani, ahadi ni deni. Nilitoa video iliyopita nikasema video inayokuja tutaweza kuona mishono ya wedding, lakini mishono ya wedding hii ni mishono ya kistaarabu. Kwa faida ya wageni wale ndio mara yao ya kwanza kuangalia video hii, kwa majina naitwa Madam T, unaweza ukaniita Madam T, hilo ndio jina ambalo nalitumia, lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Katika video iliyopita nilisema video hii hapa nitaweza kuweka mishono ya magauni ya wedding, lakini magauni haya ya wedding ni magauni ya kistaarabu, magauni ya heshima ambayo yanakuwa na mitando yake kwa juu. Kwa hiyo video hii tutaweza kujionea hivyo. Na kama ndio mara yako ya kwanza, basi tafadhali naomba subscribe channel yetu ili usipitwe na taarifa zetu kila tunapokuwa tuna upload video, kwa sababu TZ Fashion tuna upload video za mishono ya kistaarabu, ya heshima, mishono aina zote, hatuchagui wala hatubagui. Lakini pia mishono mingine inatokana na komenti zenu. Kwa mshono wote utakao kuwa umeupenda, please weka comment, unaweza ukalike na pia unaweza ukashare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Unaruhusiwa pia kutoa wazo lako ndani ya TZ Fashion. Unataka kutoa wazo au maoni, unaweza ukaandika hapo comment na sisi moja kwa moja tutaifanyia kazi comment yako. Na pia ndani ya TZ Fashion unapata bahati ya kuweza kujifundisha. Hii narudia kwa sababu ya wageni, kwa sababu natumaini kwamba wageni wako ni wengi. Kwa hiyo kwa faida ya wageni, na tunajishughulisha na swala zima la fashion, ambao fashion hapa tutakuwa tuna deal na tunakuwa na program tofauti tofauti. Program inaweza kuwa ni program ya kuweza kuangalia mishono mizuri, lakini pia tuna deal na parts tofauti tofauti, kwa sababu sio wote, wengine wanatamani kushona, wanatamani kuona mshono huu akashona, wengine wanatamani kuupata ulivyo kama wenyewe. Lakini kwa faida ya wale ambao watakuwa wanataka vitambaa kushona, tunakuwa tuna deal na hizo parts. Kwa hiyo tuna parts ambazo tutakuwa tuna deal, maybe mshono mzima umetake part ya juu ya kifua, tunakuwa tuna deal hivyo, na pia maybe ina deal na part ya chini, tunakuwa tuna deal na part ya chini, na kuonyesha zile important sehemu zile za important. Lakini pia vile vile unaweza kupata vitambaa original, vile vitambaa ambavyo vinatoka kwa muda huo huo sisi tunaviweka hapa. Kwa hiyo kama uko ndani ya TZ Fashion, hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una like na kucomment. Lakini pia ndiyo sehemu sahihi ya wewe kuweza kujionea mishono mikali, mishono iko classic, mishono ya moto utajionea hapa pamoja na vitambaa na vitenge. Kama tangu juzi watu tulikuwa tunaonyesha mishono ya vitambaa, mishono ya vitenge bado haijakuja. Sasa hivi tunaona mishono ya vitambaa imekuwa ina trend sana ndani ya wiki hii, lakini ikiongozwa na rangi ya purple pamoja na rangi ya yellow ambayo ni rangi ya manjano. Sasa mpendwa wangu, nataka twende tukadiscuss mishono yetu ya stara, ambayo mishono hii ya stara ile ambayo nilizungumza. Mishono ya stara lakini ni ya wedding, ambayo unaweza kuvaa katika wedding na ukapendeza sana. Tukianzia na mshono wetu wa kwanza, rangi ya white. Hapa tuna deal na kifua pamoja na tumbo. Angalia hiyo V iliyopita hapo kwenye tumbo. Hii mshono nilisha udiscuss, lakini nataka nirudie tena. Sasa hivi kiungio cha kwenye tumbo au kiungio cha kwenye tumbo au kiuno, sasa hivi huwa watu wengi wanaweka V. Unaweza ukaweka V au ukaweka mshazari kama mfano wa kisu. Then unaweza ukapitisha urembo wa aina yoyote ile ambao ni tofauti na rangi ya kitambaa. Hiyo ndio ambayo sasa hivi ina trend sana katika kwenye kudesign. Lakini pia kuna designing nyingine ambayo inakuja inavimba kushoto na kulia, na kwa kitambaa kimevimba kushoto na kulia. Hile pia ni designing mpya ambayo sasa hivi imetokea na nilishawahi kuidiscuss hapa. Hapa tunaendelea kuangalia mishono yetu mingine ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Hii ni mishono, mpendo wangu, ni mishono ya wedding, lakini mishono hii ya wedding ni mishono ya stara.
Kwa sababu natumaini kwamba wengine wanatamani kuvaa mishono ya wedding lakini kistara zaidi, hawataki mtu kuvaa nguo za kubana, hawataki nguo za kupasua. Kwa hiyo wanatamani kuvaa nguo za wedding lakini ziwe za stara. Kwa hiyo nimewaletea hapa. Kwa wale ambao wanataka kushona, basi hii ni special kwa ajili yenu. Kitambaa iko hapo ni kizuri, hicho kitambaa ni original. Na kama unataka maelezo zaidi unaweza kutafuta kwenye namba yetu ya WhatsApp. Namba ni 0685 11 40 94. Narudia tena 0685 11 40 94. Lakini pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama TikTok. Unaweza ukaenda kusearch jina limeandikwa TZ Fashion na hadi TZ_fashion. Utaweza kutupata pale, lakini pia unaweza ukacomment hapa hapa ndani ya TZ Fashion. Unaweza ukacomment na ukaniambia, kwa sababu ujumbe zote tunasoma na tunajibu. Kwa hiyo kama unataka mshono unaweza ukacomment hapo ukatuambia unataka mshono aina gani, ili sisi tukuandalie na kukuletea. Usikae kimya, usikae tu kuangalia video alafu kakaa kimya ukapita. Inamaanisha kwamba mimi napata changamoto, mimi nashindwa kuelewa mshono gani kwako umekuwa ni mzuri, mshono gani kwako umekuwa ni mbaya. Kama ni mbaya comment. Leo Madam T umeharibu. Napokea. Ila tu vipenzi vyangu jamani, naombeni msinichambe. Kwa sababu unakuta mtu anakuandikia comment anakuchamba, msinichambe jamani. Mshono nimeharibu, niambie hapa umezingua. Kama mshono ni mzuri kwako pia unaweza ukaweka vikopakopa hapo kusema kwamba mishono yote iko bomba. Na pia tunaweka mishono ya vacation. Kwa wale ambao wanataka vacation, tunaweka mishono hapa. Ni wewe mwenyewe tu kutaka kuniambia kwamba unataka mshono wa aina gani. Asanteni sana kwa kunisupport wapenzi wangu, nawapenda sana na nawaahidi kuwaleteni mishono mizuri, mishono pambe, mishono ambayo iko classic yenye material mazuri na kitambaa original au vitenge original. Hiyo ndio ambacho kitu nitawaahidi. Kile fashion mpya ya mishono nitawaleteeni ili muweze kuenjoy na kufurahi. I hope ndani ya video hii umeona mishono mikali, umeona mishono ya stara ambayo unaweza kuvaa katika wedding na ukapendeza sana. Comment hapo chochote. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Nawapenda sana vipenzi vyangu. Nawaahidi kuwaletea mishono mizuri. Sina la ziada. Bye bye. Niwatakieni siku njema.